Hello once again, this is Jimmyjah from Cmx Trading, na kwa siku ya leo naomba tuweze kuendelea pale ambapo tuko tumeishia. Miezi kadhaa nyuma nilikuwa nimetoa video ya kwanza, ilikuwa ni series ya video kuhusiana na Level Up Class, ikiwa na lengo la kuweza kusaidia watu kuelewa on cryptocurrency trading au cryptocurrency benefits kwa ujumla, namna gani unaweza kutengeneza faida on how you can make money on cryptocurrencies. Basi kwa siku ya leo naomba tuweze kuendelea. Yeah, this is gonna be the second video ukiachana ya video ya kwanza. Kwa mtu ambaye alikuwa hajaangalia video ya kwanza, it's better akarudi kwanza kwa ajili ya kuangalia video ya kwanza kabla hajaweza kuendelea na hii hapa ambayo nimeweza kuendelea siku ya leo. The topic inajulikana kwa jina la Level Up Class, ikiwa na lengo la kuweza kuwainua watu on cryptocurrencies, kuweza kuwasaidia watu waweze kuelewa kuhusiana na issue ya cryptocurrencies and then waweze kuona kwa namna gani wanaweza kutake advantage au wanaweza kujump in kwenye cryptocurrencies. Kwa kifupi ni kwamba video iliyopita nilikuwa nimeweza kuelezea juu ya vitu what is cryptocurrencies kwa ujumla, nilielezea vitu vya kuzingatia. Ile video ya kwanza inabeba vitu vya muhimu sana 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 sana. Kwenye video leo nitaenda kuelezea vitendo zaidi, lakini video ya kwanza itakusaidia, itakufanya uweze kuwa much better, kwa sababu ni video ambayo inaelezea cryptocurrency ni nini, on how things to consider, how to get started and other stuffs. Nilizungumzia pia issue ya security kwenye akaunti yako, kuweka security, na miongoni mwa security ambayo tuko tunaizungumzia zaidi ilikuwa ni hii inajulikana kwa jina la Google Authentication au Google Authenticator, ambayo unaweza kuidownload kwenye App Store na pia unaweza kuidownload hata kwenye Google Play Store kwa wale ambao wanatumia Android. Yeah. So leo nitaweza kuendelea pale ambapo nilikuwa nimeweza kuishia. Kwenye video ya kwanza nilielezea juu ya basic introduction au basic knowledge ya cryptocurrencies, vitu vya muhimu vya kuzingatia na pia how you can make money. Nilielezea njia kadhaa za kuweza kutengeneza profit kwenye cryptocurrencies. Niligusia juu ya issue ya staking, niligusia issue ya long term holding au tunasema investment, ambapo kwenye cryptocurrency investment ni kile kitendo cha kununua tokens zikiwa kwenye au coins kwenye bei ya chini, na zinapoweza kupanda unaweza kuuza. Mfano kama this time kwa muda wa kama wiki moja mfululizo market imekuwa inaweza kudecline, Bnb imetoka dola 470, 490 hadi kufika dola 330. BTC pia kama unavyoweza kuona imedrop sana, leo inacheza kwenye dola 36,000 wakati last week ilikuwa inacheza kwenye dola 45,000, dola 50,000. So kwa kipindi hiki pia tukienda kuna coin nyingine kama Shib na yenyewe pia imeweza kudrop sana. Doge iko dola 0.14, Solana imeshuka iko dola 88 kutoka dola 200, 300 as you can see here. Tukienda kwenye coin nyingine kama Polygon pia imedrop sana. Shib kama unavyoweza kuona imeshuka shuka shuka sana tena, it's better hata leo kidogo imeweza kunyanyuka as you can see guys. So kitu ambacho unapaswa kuzingatia ni kwamba una jukumu kubwa la kuangalia wewe unataka kuingia kwenye upande upi. Kama unataka kuingia kwenye upande wa old coins, kama unataka kuingia kwenye upande wa kutrade, kama unataka kuingia kwenye upande wa kudeal na NFTs, kama unataka kuingia kwenye upande wa kustake, kama unataka kuingia kwenye upande wa kufanya vitu vingine. Kwa hiyo number one, unatakiwa uweze kujua cryptocurrency kwa undani. Number two, inabidi utengeneze plan kwamba how do you want to make money in cryptocurrencies. Nilielezea njia za kuweza kutengeneza pesa kwenye cryptocurrencies or to benefit in cryptocurrencies. So ukishajua unataka kuingia kwenye engo ipi, inakuwa ni rahisi kwako kuweza kujua wapi unaanzia. Yeah. So hiki ambacho nakifungua this time kinajulikana kwa jina la CoinMarketCap, ambao ni hapa kama unavyoweza kuiona. Hii CoinMarketCap ni one of market directory kwa ambazo ziko famous kwa saizi ni mbili. Kuna hii CoinMarketCap na pia kuna nyingine inaitwa CoinGecko ambayo ni hapa kama unavyoweza kuiona. Inajulikana kwa jina la CoinGecko, this one as you can see. Hii ni CoinGecko, lakini pia kuna CoinMarketCap. Na hivi ni vitu fulani ambavyo very basic mtoto wa cryptocurrencies unapaswa kuwa navyo, kwa sababu hizi tunaziita market directory kwa sababu zinakuwa zinakupa information au zinakuwa zinatoa information on cryptocurrencies, yani kwenye cryptocurrencies either ni exchange au platform mbalimbali. Ni kwamba unaweza kuona hii coin inaitwaje, inapatikana kwenye exchange gani, iko listed kwenye market gani. Kwa hiyo ukija let's say ukija kwenye CoinMarketCap au CoinGecko, ukiandika coin yote, mfano hata kama ukiandika tu Shib, Utaona inaweza kuja once ikitokea ukiclick coin yako husika, inaweza kukupa full information kama inavyoweza kufunguka hapa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu vya muhimu sana ambavyo mtu yote ambaye anataka kuingia kwenye cryptocurrencies kuweza kuwa navyo. Ina load, I don't know, maybe kutoka kuna some bugs. Yeah. Okay, the same nikienda kwenye market cap pia nikija nikiandika hapa, let's say the same Shib, kifungua hivi kama unavyoweza kuona inafunguka. Ukiscroll chini unaweza kupata history ya hiyo coin husika. Pia unaweza kuona market zake hapa juu kuna market. Hii market inakuonyesha je, hii coin iko kwenye exchange gani na exchange gani na exchange gani na kopea ipi. Kwa hiyo tunaziita market directory kwa sababu zinakuwa zinatoa direction, zinakuwa zinatoa infos kuhusiana na project husika, either ni exchange, either ni crypto assets au kama kwenye sekta mbalimbali. Kama unavyoweza kuona kwenye menu hapa juu kuna cryptocurrency, kuna crypto assets, kuna exchange, then kuna sectors. Kwa hiyo nilipenda nielezee na hiki pia kwa sababu watu wengi wanakuwa hawajui what is this and how they can get infos on cryptos kupitia hizi platforms. Ukiachana na hizi market directory, mfano kama ilivyokuwa CoinMarketCap pamoja na CoinGecko, kuna kitu cha pili kinaitwa wallet. Wallet ni zile platform ambazo unaweza kutumia kuhifadhi coins zako. Tena saizi kuna hizi multi wallets ambapo utakuta wallet moja inaweza kuhifadhi coin zaidi ya moja. Mfano mzuri kuna Trust Wallet. I don't know kama nimeinstall kwenye this phone. Kuna Trust Wallet pia na zingine zingine. Hapa hata kama nikienda nikicheck, ukiandika tu Trust Wallet ni hapa inaweza kuja this one. Yeah. So hii ni wallet, lakini hii wallet inaweza kuhifadhi coin zaidi ya moja. Pia kuna Coinbase Wallet. Coinbase Wallet. Kuna Coinbase, ukifungua Coinbase kuna Coinbase Exchange na Coinbase Wallet. Hii Coinbase Wallet inaweza kuhifadhi coin mbalimbali, lakini Coinbase Exchange inaweza kutrade. Kwa hiyo ukiachana na hii pia kuna MetaMask ambayo ni hapo unaweza kuiona this one. Hii ni MetaMask. Hizi ni multi wallets, ndio maana nimependa kushare hizi tatu kwa sababu ni za uhakika na pia ziko salama, hata I mean hata providers wake ni watu ambao wako makini. Kuna wallet nyingine ndogo ndogo nyingi nyingi sio safe sana kwa sababu hatuwezi jua muda gani zinaweza kupotea. So among of the wallet kuna hii Trust Wallet ambayo ni hapa. Sawa, eh? Kuna MetaMask wallet pamoja na ile ya Coinbase wallet ambayo ni hapa. Kama unavyoweza kuona hii nimeandika kabisa wallet ni Coinbase, lakini ni Coinbase but it is an exchange. So kwenye cryptocurrencies kuna market directory ambazo nimezungumzia CoinMarketCap pamoja na CoinGecko. Kuna wallets ambapo nimesema kuna Trust Wallet, nimeelezea kwenye upande wa hii nini Coinbase Wallet pamoja na MetaMask. Nazozitaja ni kama nazirecommend kwa sababu ndizo ambazo ziko safe na kubwa zaidi. Lakini kama haitoshi, tuna exchanges. Exchanges ni zile platform ambazo ni multi wallets. Kwanza zinaweza kuinstall coin zaidi ya moja. Sasa exchange unaweza ukatumia kama sehemu ya kuhifadhi coin zako au sehemu ya kwenda kununua na kuuza cryptos. Kwa hiyo exchange tunasema ni wallet, lakini zenyewe zinakuwa zina sifa nyingine kubwa ya kuweza kutrade. Nimeelezea pia kwenye video ya kwanza. Kwa hiyo sasa mfano wa exchange ambazo ziko zinajulikana, exchange ni nyingi sana, nyingi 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 sana. Siwezi kutaja nikazimaliza, lakini kwa haraka haraka tu kuna hii Binance ambayo this time inaonekana kama the number one. Kuna Binance Exchange, kuna OKEX Exchange, kuna Bittrex pia ni nzuri, it's not bad. Lakini kuna exchange ya vicoin ambavyo vinakuwaga vinalistiwa listiwa sana vipya vipya ni Hotbit Wallet. Kama itoshi ya, lakini kwa wale ambao tunaweza kuanza, nitashauri tutumie wallet ya Binance kwa sababu ni wallet ambayo ni ya uhakika zaidi, na pia hata asset zake zinakuwa zina hiyo volatility kubwa sana, kwa sababu wanakuwa wanajitahidi kulist strong projects. Ila kwenye ndogo zetu kama Hotbit kidogo ni mtiti, kwa sababu coin inaweza ikaingia toka inaingia ni inashuka moja kwa moja. That is ile, hii ni platform ambayo watu wengi wanakuwa wanafanya rug pulls pia, kwamba watu wanalisti coins lakini wakiwa na focus ya kwenda kudump, yeah. So kwenye cryptocurrencies kuna jambo la kwanza, nimeelezea issue ya market directory, nikatolea mifano, nimeelezea issue ya wallets, nimetolea mifano na pia nimeelezea exchanges. Lengo langu kubwa ni kuweza kuwasaidia watu kuweza kutofautisha, kwa sababu nimekuwa nikipokea maswali, mtu anakuambia Jimmy, naweza kutrade kwenye Trust Wallet? Yaani kuna maswali ya aina hiyo.
So kuna kwenye hizi exchange ambazo nimezielezea, mfano kama hii, I mean kwenye wallet kama Trust Wallet, MetaMask pamoja na hii Coinbase Wallet zina option ya kuweza kuconnect kwenye dApps mbalimbali ambako unaweza kufanya swap. Unaweza kuswap kutoka kwenye coin kama Ethereum au tuseme BNB kwenda kwenye tokens mbalimbali. Kwa hiyo hizi wallets pia zina option ya kuwezesha kuswap. Kuswap ni kitendo cha kutoa coin moja kwenda coin nyingine, lakini kwa wale ambao wanataka kuingia kwenye crypto, wanataka kutrade, Binance ndio ambao unaweza kuirecommend. Ukiona umeshindwa Binance, basi nenda hata kwa OKEX, pia ni nzuri sana. Nenda kwa kuna wallet nyingi kubwa kama Bitums na zingine zingine pia. Yeah. So guys, for today naomba niweze kuendelea pale ambapo nilikuwa nimeweza kuishia on last time video. Yeah, nitaenda kufungua Binance ambayo ni hapa. Kila mtu ataweza kuinstall Binance. Ukiingia tu kwa Google Play Store yako kama unatumia Android au kama unatumia iPhone, ukienda kwa App Store ukiandika Binance utaweza kuona, utaweza kuisearch, itafunguka hapa. Hii ya kwanza juu kuna Binance Academy, ni ya kwao pia, inahusiana na mambo ya elimu elimu na vitu vingine. Yeah. So utafungua tu hii hapa Binance, uta download Binance. Once kisha download, utaenda kuifungua Binance yako kama hivi. Sasa once ukishaifungua, I mean kwamba once ukiopen utakuwa na jukumu la kusign up. Kutakuwa na option ya kuweza kukusaidia kuweza kusign up. Mimi tayari nime sign up na nimesha login. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atakuwa mpya, atafungua account yake, ataweka security kama nilivyoweza kuelezea kwenye zile video zingine, I mean kwenye ile video ya kwanza, hii ni video ya pili. Lakini watu wengi wanakuwa na face hii changamoto ya hapa. Kuna kitu kinaitwa Binance Lite. Hapa juu imeandikwa Binance Lite kama unavyoweza kuona. Hii Binance Lite inamaanisha kwamba sio ile advanced. Sasa hii inakuwa haina feature nyingi kama unavyoweza kuona, una option ya kuweza kutrade. Yani vitu vingi vinakuwa viko kwa uchache wake kama unavyoweza kuona hapa. So nilitaka nianze na hapo kuweza kuwasaidia. Jambo la kwanza, unatakiwa ku turn off Binance Lite kuweza kupata ile Binance ambayo inakuwa na full option. Sasa una turn off wapi? Ukishafanikiwa kutengeneza account yako, ukilogin kwa mara ya kwanza kwenye application yako itakuleta hapa. Unatakiwa kugusa hapa kwenye aka kamtu hapa juu, aka kamtu. Lakini jambo jingine la kuzingatia pia, hakikisha wallet yako, hakikisha account yako imekuwa verified. Kwenye kuverify sasa, Binance wanakuwa wanataka kitambulisho. Zamani walikuwa wanataka passport, lakini this time wanapokea vitambulisho vingine vingi, wanapokea kitambulisho cha kupigia kura, wanapokea driving license, wanapokea pia national ID. Kwa hiyo saizi ukimkuta mtu anakuambia Binance sija verify, unakuwa na uzembe wake, kwa sababu hata verification imekuwa more easy tofauti na zamani ambapo walikuwa wanataka passport pekee ya kusafiria, au tofauti kwenye platform nyingi kama Bittrex na zingine wanataka only passport, ndo wao wanashumu kama ID ambayo ina nguvu kwa Tanzania. Lakini Binance wao wametupa option sisi kuweza kuverify kwa more, kuweza kuverify kwa I mean kwamba kuweza kuverify kwa ID zingine nyingi zaidi. Yeah. So let's assume kwa mara kwanza umeweza kulogin, au ukilogin kwenye account yako inakuwa inakufungulia hapo. Utakuja kuona, mbona account ya Jimmy iko tofauti na ya kwangu, ina vitu vingi, mimi ya kwangu ina hizi menu tatu hapa chini. Ukiona iko hivi, maana yake account yako iko kwenye light option. So unatakiwa kugusa haka kamtu kushoto juu, ukishagusa unakuja una turn off. Once uki turn off ndo unapata ile Pro sasa. This is Binance Pro. Ikishafunguka Binance Pro unapata option ya kuona vitu vingi kama unavyoweza kuona hapa. As you can see here, account yako inaweza kuwa inafunguka, ina vitu vingi hapa chini, kuna market, kuna option ya kutrade, kuna kutrade future and other stuffs. Lakini ukienda kwenye wallet inakuwa inaweza kusoma balance za kwenye wallet yako and other stuffs. So jambo la kwanza nitaomba nianzie kwenye swala la kudeposit. Watu wengi wanapata changamoto kwenye issue ya kudeposit. Umeshafungua account yako, let's say kwamba unahitaji sasa udeposit kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kuweza kuendelea na vitu vingine au kwa ajili ya kuweza kuanza kutrade. Je, unawezaje kudeposit sasa for the first time uko kwenye account yako ya Binance? Easy. Jambo la kwanza ukishakuwa umelogin hapa, umesha verify, kwanza kitu ambacho inabidi ukitambue ni kwamba hautaweza kudeposit kama bado huja verify account yako. So swala la verification this time limekuwa so much serious, limekuwa serious sana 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 sana. Hautoweza kutrade, hautoweza kufanya chochote cha maana Binance bila kuverify. Zamani walikuwa of course ulikuwa unaweza kutrade na kufanya vitu vingine, lakini this time hauwezi kutrade kabisa wala huwezi kudeposit kama hujafanya verification. Kwa hiyo hakikisha utagusa kwenye aka kamtu kako haka, utaenda kwa ajili ya verification hapa juu.
Mimi kwangu ishakuwa verified. Utajaza details zako za mwanzo, kishajaza details zako, utafuata maelekezo, utaenda kwenye pro, I mean utaenda kwenye pro verification. Ukishaenda kwenye pro verification, na maelezo ni easy, yanajieleza. Yaani kwa lugha ya Kiingereza yanajieleza, ni mepesi sana. Unapiga picha kitambulisho, ukishapiga picha kitambulisho una upload, baadaye unapiga picha nyingine ukiwa umeshika kitambulisho, nyingine I mean kwamba unapiga picha uso wako, nyingine unakuwa kama unageuka kushoto na kulia, ndicho cha mwisho. Kwa hiyo ni process ya dakika kama 3 au 2 unakuwa ushamaliza kuverify. Once ukisha verify, how to deposit, how to get started, una jukumu la kuclick hapa kwenye wallet kulia chini. Hapa kulia chini. Hapa chini kuna hizi button. Kuna button ya kwanza ni home ambayo iko saizi, kuna market kama unavyoweza kuona hapa, kuna trade, kuna futures, then kuna wallet. So utachotakiwa kufanya wewe, uta click hapa kwenye wallet. Once ukisha click kwenye wallet, let's assume una deposit USDT. Wallet yako itafunguka hivi, na mara nyingi inapokuwa inafunguka, inafunguka wallet kama overview, kama unavyoweza kuona inafunguka hivi. So wallet ikishafunguka hivi, isikuumize kichwa wewe, nenda kwenye spot hapa. Achana na overview, nenda kwenye spot. Ukishaenda kwenye spot hapa kwenye overview sema pili ni spot. Ukishaenda kwenye spot hapa, unaenda kuchagua wallet, unaenda kuchagua coin yako husika. Mfano kama mimi nitakuja nitachagua hapa, unakuja unaandika USDT. Kwa nini USDT? USDT, hii ni coin ambayo let's say kwamba ni okay. Hii ni coin ambayo tunasema ni iko, hii ni coin ambayo tunasema iko backed up na dola. Ni coin ambayo ni yani tuseme kama iko such kind of constant, yani inaenda sawa na dola. Kwa hiyo tunapenda kuitumia hii kwa ajili ya kutunza capital zetu na kwa ajili ya tuki close trade tunapenda kurudisha fund zetu kuja kwenye USDT. Labda kama mtu atakuwa anafanya investment ya coin fulani, basi atatakiwa kubakisha kwenye coin husika. Lakini unapofanya fund yako ya kwanza, unapofund account yako au unapotaka kutunza currency zako au coin zako zisiweze kufluctuate kutokana na issue ya zisiweze kupungua thamani kutokana na issue ya kushuka bei au kupanda, basi tunaweka kwenye hizi constant. Lakini unaweza kudeposit hata BNB pia. Hii ni unaweza kudeposit BNB, basi utasearch BNB. Baada ya kusearch BNB utakuja utaiclick, then utaclick deposit easy. So tuanze kwanza kwa upande wa USDT. This is USDT. As you can see nimesearch USDT, utakuja utaiclick. Ukisha click USDT, hapa chini kuna option ya kuna withdraw mkono wa kushoto, kulia kuna deposit. Uta click deposit. Once ukisha click deposit, itakuja itafunguka. Hapa kuna kitu umeambiwa choose network. Sasa hiki ni kitu ambacho najua kwa beginners wengi kinakuwa kinawasumbua. Choose network maana yake ni nini? Mfano, una 10,000 mkononi, unataka umtumie mtu kwa simu, lazima utachagua mtandao. Je, unataka umtumie kwa Airtel Money, unataka umtumie kwa Tigo Pesa, unataka umtumie kwa M-Pesa? Na kila mtandao utakapoenda kutuma una fee, una charges zake katika makato, utoaji na utumaji pia. So, hapa kuna network nyingi, kuna ERC20 ambayo ni Ethereum network. Hii imekuwa na fee kubwa sana saizi, fee yake iko juu sana. Kuna Binance Chain BEP2, alafu kuna Binance Smart Chain, kuna Solana, then kuna TRC. Sasa mara nyingi tunashauri tutumie network mbili, hii hapa ya Binance Smart Chain pamoja na TRC, kwa sababu TRC20 ya mwisho chini. Kwa hiyo ni hapa ya tatu kutoka chini na hii ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni network ambazo fee yake kwanza iko chini. Mfano mzuri kama hii Binance Smart Chain wanakata dola 0.8 katika kutuma, na hii TRC20 wanakata dola 1. So you can see wakati ukija kwenye Ethereum wanakata dola kama 25. Hiyo ndo tofauti ambayo inakuja kuanzia. So it's better ukatumia hii network ya TRC. Nataka nionyeshe utofauti wa makato ukoje. Naomba ni back nifanye kama nataka ku withdraw. Kwa hiyo wewe mtu ambaye utamtumia wallet yako ili akutumia atakatwa makato kama ifuatavyo. Kwa sababu yeye kule ata click withdraw. Akisha click withdraw hapa atatakiwa kuplace, hapa atatakiwa kupaste address yako ambayo utamtumia. Sasa tukija hapa kwenye issue ya network ambapo ni hapo, akichagua ERC20 kama unavyoweza kuona hapa USDT, umeona hapa chini kuna network fee kushoto wameandika dola 35. Haya ni makato. Kwa hiyo utakapoandika dola 100, manake atakapoandika dola 100 manake utapokea dola 65 kama unavyoweza kuona hapa. Received amount ni dola ngapi? 65. Kwa nini? Kwa sababu network fee ni dola 35. That's why hatupendi kutumia hii Ethereum au ERC20, makato yake yamekuwa Kwa sababu Ethereum inazidi kupanda bei, basi makato yanazidi kuongezeka. The same utakapoenda kutumia hii BEP20 ambayo tunairecommend, alafu mtu atakapoandika nataka kutumia dola 100, sawa, utagundua kwamba utapata dola 99.2, maana yake amekata dola 0.8. Kwa hiyo yeye ataandika dola 100.8 ili upate dola 100 kamili. As you can see, kwa anakata dola 0.8. The same utakapochagua TRC20 ambayo pia tunairecommend hapa ya mwisho chini, na utakapo confirm, mtu atakapotuma dola 100 kwako zitakuja dola 99. Kwa hiyo ina maana unakata dola 1. Kwa hapo mtu atatakiwa kuandika dola 101, zitakuja dola 100. As you can see, kwa huu ndio tofauti wa hizi network. So tunaanza upya, uta click, uta search coin yako USDT, then uta click, ukisha click utachagua deposit. Tuna recommend utumie network ya BEP20 ambayo ni hapa ya tatu kutoka juu, au ya mwisho inaitwa TRC20. So nataka nitolee mfano tuone, je, mtu akikutumia USDT zina take how long? Okay, let's assume kwamba tutaamua kutumia network hii hapa ya Binance Smart Chain ambayo ni BEP20. Nitakuja nitai click. Once nikisha click itakuja itafunguka. Ikishafunguka sasa hapa kuna kitu kimeandikwa USDT deposit address. Hii address ndio address ambayo mtu, hii ambayo nime highlight hapa. Hii ndio address ambayo utatakiwa kumpa mtu ili afanye nini? Ili yeye sasa aweze kukutumia, na nagoma kwa highlight. Hii imeandikwa USDT, hii imeanzia na OXF, imeishia na E92D. Hii ndo address yako mtu ambaye atakutumia USDT. Kwa hiyo kama ni unataka kunitumia mimi Jimmy nikutumia USDT, let's say tumefanya biashara nataka nikuuzie, umenilipa hela, uta click hapa kwenye copy. Hapa kwa mbele kuna vibox viwili hivi. Ukivigusa vibox viwili hapa kuna option ya copy inatokea. Kama unavyoona wamekwambia copied, as you can see. So utatakiwa copy. Once ukisha copy utaenda let's say kama ni WhatsApp wapi, utakuja utanitumia. Ukishanitumia mimi nitakuja nitaipokea. Let's say kama ni WhatsApp utaenda tata utaenda kutumia. Ukishanitumia mimi nitakuja nitaipata. Nikishaipata nitakuingizia USDT ndani ya dakika moja zitaingia kwenye wallet yako, zitaingia kwenye account yako. So what is USDT address? Nimeelezea pia kule. Hii ni kama account number. Unapotaka mtu akutumie pesa bank lazima umpe account number. Unapotaka mtu akutumie pesa kwa njia ya simu lazima umpe namba ya simu ya kukutumia hela. So this is what you call account deposit address. I mean kwamba USDT deposit address. Kwa hii hapo unakuja una click kwenye vibox vile hapo, ukisha click ina copy, ikisha copy ukienda kupaste basi mtu inaweza kumfikia. Let's say a good example, niende labda, okay, ngoja niende hapo kwenye hii, kwenye hapa M-Pesa, nikija niki click hivi, as you can see imeweza kupaste vizuri kabisa. So this is how we do. So hii ni kwa upande wa network ya nini, ya Smart Chain. Nikisema pia nikisema niende kwenye upande wa kudeposit, nikichagua network ya mwisho ya TRC20, hii of course inaanziaga na T kwa sababu iko under Tron network. Ukija ukiclick inakuwa imeanzia na T. Ukicopy pia ile address inakwenda kumpestia mtu kwenye message, let's say kama ni hapa basi hii ushatuma, let's say ukija hapo ukituma inaweza kwenda kwa mtu kule itamfikia. Once ikishamfikia then kila kitu kinakuwa kiko under control. So this is how we do. This is how we do. Kwa hiyo sasa unapotaka kupokea cryptocurrencies asset mbalimbali, unatakiwa umpe mtu muhusika ambao unataka kuwekea hizi USDT wallet address ya kwako. Atatumia wallet address kuweza kupokea zile, I mean kukutumia zile USDT. Lakini kwa mfano kama tuna hizi groups za WhatsApp and other stuffs, unataka mtu akuuzie basi una copy. Nilishaelezea pia kwenye video ya kwanza. Kama utapata changamoto angalia video ya kwanza ambayo imeweza kupita. So this is how we do. Nataka pia nitolee mfano, let's say kama nataka ni deposit USDT hapa kadhaa, hata kama dola ngapi tuweze kuona how things happening. Nakuja naenda kwenye, nachagua hii Binance Smart Chain as usual, hii BEP20. Niko na simu nyingine hapa. So kuna option ya kuscan pia. Mimi hapa si copy kwa sababu nitascan to barcode na itaweza kwenda bila shida yoyote ile. Let me do this. Nataka nitume kama dola 30 hapa. Chap chap tuone zitatake how long. Okay, let me transfer from trading account. Dola kama 30 hizi hapa naweza kuzituma pap, zinakuja faster. Okay, so ina maana kwamba tuassume kama huyu sasa, huyu ni Moses ameweza kunipa account address yake, naweza kumtumia. Hizi mimi nitakachokifanya nitakuja hapa, I mean kwamba nitacopy ile address yake nitaenda nitamtumia. Lakini kuna option pia kuscan barcode kama unavyoweza kuona hapa juu kuna barcode. So.
So let me do this faster. Network yangu hapa, nikishamaliza kupa address yake network yangu huko nachagua I mean hii BEP20 amount, naandika amount ambayo nataka imfikie. Let's say naandika tuseme 30.8 kwa sababu ile 8 ni makato, ili imfikie 30, na click withdraw. Once nikisha click withdraw, easy, ile mtu inaweza kumfikia kule moja kwa moja. Nikishamaliza kusubmit nitaambia nimesubmit, tuone pia itatake how long kuweza kufika. Ni issue ya faster sana. Is a matter of just kama dakika moja hivi inakuwa imeshafanikiwa kufika. So this is how we do. This is how we do. It's very simple. So tuassume wewe sasa mtu anataka umtumie. Mtu anataka umtumie ni labda tuassume sasa wewe mtu anataka umtumie USDT. Tuassume labda ulikuwa nazo, kwa bahati mbaya hapa hatuna. Tuassume labda ulikuwa nazo hapa, uliweza kuwa nazo, unataka sasa kumtumia mtu. Ukishamtumia mtu, amini kwamba unataka kumtumia, let's say amekulipa hela au unataka kuuza USDT zako, you need some cash. Kwa hiyo utakuwa wewe utatakiwa kuclick upande wa nini? Upande wa deposit. Upande wa deposit. Sorry, namalizia ku withdraw hapa kwa sababu kuna some confirmation hapa, nilikuwa nasubiri iniletee email verification, tayari imeshafanikiwa kuleta. So I will finish up. Dakika moja tayari imeshafanikiwa. Huku tayari nimeshafanikiwa kusubmit withdraw. So tuweze kuona itatake how long kuweza kufika kwenye simu yangu hii hapa ambayo nimeweza kudeposit. So hii ni kwa upande wa kudeposit. Tuassume sasa una USDT umetrade, umetengeneza some profit, unataka ku withdraw. Let's say umeenda kwenye group umetangaza I have some USDT, au kuna agent unataka umuuzie, unataka kuniuzia mimi, au unataka kulipia kitu online. Je, unawezaje kutoa USDT zako kutoka kwenye simu yako kwenda kuzipeleka sehemu husika ambako unataka kuzipeleka? Easy. Kama unavyoweza kuona deposit tayari imeshafanikiwa kuja. So it's a matter of seconds. Kwa hiyo this time nikija kwenye portfolio yangu tunaweza kuona kuna dola 30 zimeingia hapa. Nataka hizi sasa niweze kuzitoa, niweze kumtumia tena mtu mwingine. Tuassume sasa umetrade umpate profit. Mtu ambaye unataka kumtumia, let's say ni huyu hapa. Unataka kumtumia Jimmy pia. Let's say, sawa? Easy. Nitakachokifanya, tuassume Jimmy amenipa wallet yake ya USDT. Baada ya kunipa, unatakiwa mtumie. Unachokifanya ni kitu kirahisi sana. Nitaenda kwanza kabisa na tuassume amenipa pia wallet yake ya BEP20 vile vile ile pale. Nitakachokifanya kuna option mbili. Either nitakuja hapa nitacopy ile address yake. Mfano kama ni hapa nitakuja nitaicopy. Nitakuja nitaicopy. Once nikishaicopy nitaenda kwenye option ya withdraw. Hapa kuna deposit kulia, withdraw kushoto, nitaenda kwenye withdraw. Nikienda kwenye withdraw easy. Sasa nitakuja nitapaste hapa address yake. Lakini nikipaste ni address ya kwangu mwenyewe. Kwa ninachokifanya mimi na scan barcode. Na click hapa na scan barcode, as you can see. Nimesha scan barcode. Baada ya kuscan barcode, network yangu nachagua BEP20 ambayo ni hapa na confirm, na let's say na send maximum amount na click withdraw. Nikisha click withdraw, yeye itamfikia 29.2 kwa sababu 0.8 ni makato, na confirm. Baada ya kuconfirm, account yangu nimeweka security, inataka kwanza kabisa nipate email verification. Baada hapo inataka niingize Google Authentication. Haya mambo yote nishaelezea kwenye video ya kwanza. Lazima kisha account yako pia una iweke na kuwa very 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 secured. Okay? Email verification imeshakuja hapa, nimetoa 29, nimetoa 29, I mean 28 9 4 4 28 9 28 9 4 4 6. Naenda kuingiza Google verification ambayo ni hapa pia. Ya account iko wapi? Okay. Hii hapa nimefanikiwa kuiona ni 749729 as you can see, na click submit, done. Na hapa within just seconds itafanikiwa tena kurudi kwenye ile account ambayo nilikuwa nimefanikiwa ku withdraw. So this is how we do deposit and withdraw. It is very easy, very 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 easy. So hivi ndivyo namna unavyoweza kudeposit na namna unavyoweza ku withdraw. Kitu ambacho kitaenda kufuatia saizi tayari imeshafanikiwa kwenda. Nikienda kwenye wallet yangu hapa nikirefresh saizi nitaona sina kitu. Lazima hizi USDT 30 zitaondoka after just few minutes. Tayari zimeshaondoka, lakini zinachukua muda, zina take sometimes ku reflect kwenye kuondoka. Yeah, this is how we do. So easy. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kitaenda kufuatia nita deposit tena zingine. Na deposit kama dola 20, 30 tena Kwa ajili ya kuonyesha au we do tunafanyaje trading sasa. Tayari zimeshafanikiwa kwenda, nimetoa notification hapa juu. Nataka sasa nifanye kitu kingine cha ziada. Sasa hizi naenda kuelezea namna gani tunavyoweza kutrade kwenye spot market. Nilielezea kwenye video ya kwanza kwamba kutrade kuna trade za aina mbili, kuna spot market pamoja na future market. Sasa mimi video hii ya kwanza nitaenda kuelezea kwenye upande wa nini, wa spot market, ambao trading ya kawaida kabisa ile. Future market ni market ambayo iko risky sana, lakini ina profit kubwa sana pia. Risk yake ndio inafanya profit zikawa kubwa pia. As you know kwamba the more the risk you take, the return you get, yeah. So that is, kwa hiyo nitaenda kwa video ya leo nitaishia kwenye kuelezea spot market au to buy and sell. Je, tunavyosema you buy low, you sell high tuna maana gani and how we do exact? Ndicho ambacho nitaenda kukifundisha kwa siku ya leo. Nimetaka nifundishe step by step kwa sababu kama tulivyosema, this is level up class, ikiwa na malengo ya kuwasaidia wale ambao ni beginners kabisa kabisa kabisa, ya. So hapa nafanya some deposit dakika seconds, second kadhaa tu ili niweze kupata fund za kutolea mfano. Kama unavyoweza kuona kwenye wallet yangu saizi hapa ni hamna kitu, hata nikirefresh zile dola zote zimefanikiwa kuondoka kwa sababu nilizirudisha kule kwa aim ya kutoa mfano on how we can do withdraw. So na deposit tena zingine ziweze kuja, hii inaonyesha namna ya kubuy na kusell. As this is how it is, tayari nimeshafanikiwa kudeposit. After seconds zitafanikiwa kuja hapa pia zitakuja. So tunaposema trading, trading ni process ya kubuy low na kusell high, kwamba you buy coins zikiwa katika low price, then unaenda kuuza price ikiwa imepanda. The aim ya trading or the target ya trading ni kuweza kumaximize profit. So that the aim of trading. Kwa hiyo kama trading ni kuweza kubuy low na kusell high, that means unatakiwa kubuy coins zikiwa ziko chini. Okay, zimeshafanikiwa kudeposit. So as you can see, crypto iko very fast, within a second ina deposit, yani withdraw na deposit zake ziko faster sana. It's just a matter of seconds. Yeah. So trading ni process ya kubuy na kusell cryptocurrencies, lakini tuna buy low, tuna sell high. The big aim of trading ni kuweza kumaximize profit. So if the aim is to maximize profit, hautakiwi kununua coin ikiwa juu afu uende kuuza ikiwa imeshuka. Trading ya cryptocurrency kwenye spot market, tukienda kwenye market hapa kuna favorite zile ambazo unakuwa umezi like, hizo umezi highlight, lakini market yetu iko kwenye spot market na future market. Hii ndo market mbili ambazo tunazo kwenye upande wa cryptocurrencies. Sasa basi, kama tuna market mbili kwenye cryptocurrencies, kuna vitu viwili vya kuzingatia. Hii future market ni very risky market to deal na spot market ambayo ni market ya kawaida. So hii market ya kawaida simaanishi kwamba nawashauri mtrade, let's say kwamba mtrade tu only spot, I mean spot market, hapana, ila nimejaribu kuelezea according to experience kwamba market hii ikoje na riski zake zikoje. Sawa, sasa spot trading ni kitendo cha kununua kitu bei ya chini na kuuza bei juu ili upate profit. Spot trading ni trading ambayo inaendelea katika maisha yetu ya kawaida. Unanunua unga this time, let's say unanunua unga Mwanza katika bei ya chini, unanunua samaki katika bei ya chini Mwanza, unakuja kuuza Dar. Let's say unaenda kuuza wapi Dodoma, unaenda kuuza let's say Arusha, kwamba unajua kabisa price lazima itapanda. So lakini hauwezi ukanunua samaki Mwanza kwa bei juu ukaenda kuuza Arusha kwa bei chini. That's the nature of trading. Kwa hiyo trading in spot market tunasema ni trading ya kawaida kwa sababu ina apply na maisha yetu ya kawaida kabisa. Ina apply na maisha yetu ya kawaida kabisa. Jambo jingine la kuzingatia kwenye trading ni kwamba hakikisha una trade hizi coin ambazo una trade coin ambazo ni constant against volatility coins. Trade coin ambayo, yani trade pair ambayo upande mmoja inakuwa iko constant, mfano labda kama inakuwa ina value ya dollar constant, alafu una trade against coin ambayo inakuwa ina fluctuate. Zamani watu walikuwa na trade, let's say utakuta BTC against BNB. Sasa kuna muda market utakuta inapanda kote kote. Kwa hiyo utakuta muda fulani BNB imepanda lakini BTC imepanda zaidi. Kwa hiyo bado unakuwa uko kwenye loss. So the nature of trading ambayo inatakiwa tuifanye for now, ambayo inafanyika for this time, ni baada ya hizi tunasema ni baada ya hizi coin ambazo tunasema ni stable coins kuanzishwa. Hizi stable coins zinasaidia kwamba una trade ile stable coins against coin ambayo ina fluctuate. Mfano, labda una trade USDT ni stable coins, hii ina value ya dola kabisa.
Inaendana na value ya dola. Kuna BUSD pia ni stable. Let's say una trade USDT against BNB au una trade USDT against BTC, USDT against Ripple, USDT against let's say people and other stuffs. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe unapata profit yako endapo ile coin ambayo ina fluctuate inapokuwa inapanda, basi unatengeneza profit. Inapokuwa imeshuka, basi unapata nafasi ya kubuy. So kwenye spot market ambao ni trading ya kawaida, tuna option ya kubuy low na kusell high pekee. Hatuna option ya kusell high na kwenda kubuy tena low. Yani I mean kwamba trading yake lazima uwe umebuy alafu uje kusell baadaye. Hauwezi kuuza kitu ambacho hujakinunua. Tofauti na kwenye forex, tofauti na kwenye future market, kwamba even if ukubuy before you can sell once market iko high. Lakini kwenye spot trading lazima ubuy kwanza, kitu uwe nacho ndo uweze kwenda kuuza baadaye. Hilo ndo jambo la msingi sana. So kwenye spot market kitu cha kuzingatia cha kwanza, unafanya setting ya market yako. Ukiwa home umefanikiwa kulogin, unaenda hapa kwenye market. Ukishaenda kwenye market, utakuta iko hapa, naenda kwenye spot market. Ukishaenda kwenye spot market, hapa juu kuna BNB, kuna BTC, kuna ART, kuna BUSD. Hizi sasa hizi ni pair. Jambo ambalo unatakiwa kufanya, wewe unachagua, inabidi uchague pair ya USDT ambayo ni yuko ya mwisho. Ukishachagua pair USDT, ina maana unakuwa uko kwenye position ya kutrade coins ambazo ziko, coins au token ambazo ziko against USDT. Kwa hiyo una trade stable coin ya USDT against hizi coin ambazo unaziona hapa, ndicho ambacho unatakiwa kukifanya. Baada ya hapo sasa unaangalia, je, coin gani unatakiwa buy size. Mfano mzuri kwa haraka haraka mimi, kwa sababu tunasema ni video ya mfano, labda nitabuy coin kama vile Spell, let's say, au labda iseme hii coin kama Gala. Hii hapa nitaenda nitaibuy. Okay, mfano mzuri, let me check. Kama unavyoweza kuona hii, hata kwa candle tunavyoweza kuona iko down on some point. Without doing any analysis, tunaweza tukasema tutoke, let's buy kwa ajili ya kufundishia, kwa ajili ya mfano. Atakao kama sio Gala, let me check of this spell. Ya imeshuka sana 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 sana. Okay, imeshuka sana sana sana. Okay, let me buy this. Okay, kwa hiyo the aim sasa ya trading ni kwamba unabuy kipindi market iko chini. Mfano kama market ilipokuwa hapa hapa, ulikuwa ukibuy hapa, market ilipofika hapa una profit, au ukibuy hapa market ikafika hapa juu una profit. Lakini ukibuy hapa market ikafika hapa chini una loss. Let's say kwa mtu ambaye alikuwa amebuy kipindi market iko hapa hapa kwenye 0.72, mtu ambaye alibuy market ilipokuwa inacheza hapa hadi saizi yuko kwenye loss. Kama yuko kwenye loss, advantage ya spot market ni kwamba ana jukumu la kuhold, kwa sababu kwenye spot market ikitokea market inashuka alafu ulibuy, kinachopungua ni value, lakini idadi ya coins zako au tokens zako zinakuwa ziko pale pale, kwamba you only lose a value and not quantity. Hiyo ndio tofauti iliyoko. Tofauti na kwenye future market au kwenye forex trading, inapotokea market inaenda against na ikifikia kwenye margin yako ikawa iko out of, au out of margin, kinachofuatia ni kwamba you lose both quantity and you lose both value, kwamba unapoteza thamani, unapoteza na idadi. Lakini kwenye spot market, once itakapotokea ulibuy hapa juu, let's say market ipo kwenye peak kabisa hapa kwenye 86, 0.006, I mean kwamba 86, alafu market saizi ikawa iko huko chini, kama hapa juu ulifanikiwa kubuy tokens zako 1000 za spell, utafanikiwa kuzi hold. Endapo market ikarudi hadi hapa, utatoka bila loss. Ikaenda juu zaidi ya hapa, basi hata kama hapa let's say baada ya kushuka ikaja kupanda tena, utatengeneza na profit. Lakini itakapotokea market ulibuy hapa, alafu let's say ulibuy hapa juu, this time token yako iko huko chini, kama ulikuwa na coin 1000 za spell zitabaki vile vile, kinachopungua ni quantity, haipungui, I mean kwamba kinachopungua ni value. Zile quantity ya token zako 1000 zinabaki pale pale. Huu ndio tofauti kati ya spot market na market zingine. Mfano wa maisha ya kawaida ni kwamba tuassume hii front, nataka niende kwa hii front against USDT. Hii front, let's say hii front ni samaki. Ulinunua samaki wakiwa na thamani ya dola 0.59 Mwanza ukiwa hapa juu. Ulipofika Arusha, hawa samaki wakashuka wakafika dola 0.5, manake wameshuka thamani. Uliponunua kwa 0.59, let's say tuassume kama nataka tubuy kwa bei ya 0.59 ile pale juu. This is the price, hapa juu inapandika ni price. Alafu ukataka kutumia dola hizi 38 100%, manake ulikuwa unapata wa samaki wangapi? Ulikuwa unapata wa samaki 30. Sawa. Sasa hii 30 hapa ni quantity. Hii ni quantity, hii 30, this is quantity.
ya ambacho unakipata. This is no, this hii ni amount ya hela ambayo unaitumia, sawa? Alafu this is a quantity ya samaki ambao utawapata. This is a price. Sasa tuassume hawa samaki wako 30, sawa? I mean kwamba hawa samaki wako 52, bei imeshuka imekuja hadi kuwa, hii ni idadi ya samaki, hii ni bei ambayo ulinunulia kipindi iko kule juu kwenye peak kama tulivyoona chart. This is the amount ya dola 30 ambazo ulizitumia, sawa? Sasa baadaye hawa samaki wakashuka bei, wakafika kwenye bei ya saizi ambayo ni hii hapa 0.509, as you can see. Quantity inabaki vile vile, lakini kinachopungua ni value, kwamba muda huu una dola 26, maana yake umepoteza dola 4, asilimia zaidi kama asilimia almost kama 40 una loss. No, asilimia kama ngapi? Dola almost kama asilimia, I don't know ni ngapi kwa haraka haraka, sio 40, ni asilimia fulani kama kwenye, kwa sababu dola 3 ni asilimia 10 ya 30, almost kama dola asilimia kama 12, 13 hadi 15 hapa katikati. So wakati baadaye ikaja kutokea sasa hii price ikapanda, let's say ikafika 65, utafanikiwa kupata profit ya asilimia kama 10 na kitu, as you can see. So kwenye spot market una nafasi, una advantage ya kuhold hata mwaka mzima, hata miaka 10, kwamba itakapotokea bei hapa inacheza, let's say hata kama ikafika dola 0.1, utabakiwa na dola 5. Kwamba ikifika dola 0.1 kutoka dola 0.5, bei ya saizi ambayo ni hapa, sawa, ikafika dola 0.1, kinachopungua hapa ni value ambayo ni hii, quantity inabaki vile vile, as you can see. Kwa value itapungua, value inapungua due to the value ina change due to the change of price. So if price go up, ina maana value inaongezeka. Price ikienda chini, value inapungua, lakini quantity remains the same. This is how spot market operate. So let's assume kwamba imepanda imefika mpaka dola 0.7. Kama unavyoweza kuona value ilivyopanda ilipelekea, I mean kwamba price ilivyopanda ilipelekea value kupanda, lakini quantity ni ile ile. So this is how we do kwenye upande wa spot trading. Na nilikuwa nataka nielezee kidogo tofauti kati ya spot trading na market zingine zingine. So now naomba niweze kufanya mfano wa kubuy hizi coin. Let's say kwamba mimi nataka ni buy coin ambayo inajulikana kwa jina la Spell, hii hapa ambayo iko chini kabisa. Naenda kwenye Spell, Spell sitaki kuibuy. Let's say nataka ni buy hii hapa Gala. Naenda kwenye Gala. This is Gala. Kama unavyoweza kuiona, sitaki kuibuy Gala pia. Hii CVX, let me see. Yeah, at least I buy this. Yeah, naibuy hii. No, hii nitapata. Let me buy just a Spell. Let me buy Spell. Cha kwanza, unavyoenda market lazima ujue unaenda kununua kitu gani. No matter umeona fundamental, umeona imeshuka sana, umepata news, either let's say umepata signal, kuna mshikaji amekutonya, unachotakiwa uende kwenye coin yako husika. Labda amekwambia Spell, unakuja unaisearch. Labda amekwambia Spell, kuitafuta hivi, kutafuta kwa sell unaweza ukapata shida. Una option ya kuandika hapa juu. Kama unavyoona hapa juu kuna sehemu ya kusearch coin, unakuja unaandika hapa Spell. Ukishaandika Spell hakikisha imekaa kwenye spot market. Ikikaa kwenye future market, maana yake kama ipo ndio utajikuta una trade kwenye market ambayo ni risk. Kwa hiyo unakuja unachagua Spell USDT. Zingatia kuchagua Spell USDT kwa sababu ndio inakuwa USDT nimesema ni stable coins. Na sisi tuna trade stable coins against is fluctuation of tokens au coins mbalimbali. So utachagua Spell USDT. Ukishachagua Spell USDT market yake itaweza kufunguka kama unavyoweza kuona hapa. Au kama Spell utafanikiwa kuiona tu direct, let's say kwamba umefanikiwa kuiona moja kwa moja kama ilivyo, au unaja kusearch. Kwa mfano kama ni hapa chini, kama unavyoweza kuona ambayo nime highlight hapa. Basi utakachokifanya wewe ni nini? Ni kuclick moja kwa moja. Hapa kuna option ya buy and sell, kama unavyoweza kuona kuna button nyekundu sell, ya kijani buy. Basi utaklik kwenye button ya buy. Ukishaklik kwenye button ya buy, then utakuja utaklik 100%. Sasa ukisha click 100%, hapa kuna price za aina tatu. Hii ambayo unaona hapa, hii ambayo iko hapa katikati, hii ni current price.
Au market price. Hii za huku juu ambazo unaziona huko juu hizi za huku juu nyekundu, hizi nasema hizi ni market za sellers, wauzaji. Alafu hizi za kijani ni market za buyers. So it's better kama unataka kuingia kwenye trade instantly, gusa kwenye price nyekundu, alafu andika amount ambayo unataka kutumia, let's say ni kama 100% au 75% au kama unavyoweza kuona hapa kuna option ya kuchagua hizi percent za mtaji wako. Lakini pia una option ya kuandika hapa chini kwenye mtaji, unaweza kuandika labda mimi nataka nitumie dola 10, unaandika dola 10. Labda nataka nitumie dola 20, unaandika dola 20. Labda nataka nitumie dola 30, unaandika dola 30. Kama mtaji wote, basi unaweza ukachagua tu 100% hapa juu ikafanikiwa kuandika amount yote. Then ukishaandika 100% unakuja una click kwenye bei nyekundu huko juu, alafu una click buy. Ukisha click buy, as you can see order created, na order yangu haijaweza kukaa kwenye open order. Changamoto ya kuto kuchagua hizi bei za juu za wauzaji, endapo market ina movement sana, utakuta bei imechange alafu order yako imekaa kwenye open order. Je, order inakaje kwenye open order? Let me do like this. Ngoja ni sell ile spell niweze kuanza upya muweze kunielewa vizuri. Nimefanikiwa. As you can see, spell, this is a spell. Let me sell it. Okay. So tubaki papa kwenye kubuy. Kama unavyoweza kuona hapa juu kuna option ya kusell na kubuy. Ukiclick sell inakuwa inaama kwenye kusell, buy kwenye kubuy. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha tu hapa juu moja kwa moja. Okay. So nina dola zangu 30.2 vile vile. Nataka ni buy spell, lakini katika kubuy spell let's assume kwamba hii bei sasa mimi nilivyokuwa naendelea kuhangaika, let's say bei ilikuwa dola 0.505 mfano. Sasa hizi bei imepanda. Kwa kuwa bei imepanda, mimi nitakapotaka kuingia kwenye bei hii moja kwa moja, nitakapoclick 100% na kubuy, order yangu itakaa kwenye open order kama unavyoweza kuona. Sasa hii ni option ya kuweza kuweka order pia, kwamba labda kama unataka kununua coin kwenye bei ya chini, basi unaandika bei ambayo unataka ikifika uingie, unaweka order yako pale. Sasa ikikaa kwenye open order, unaweza kujua umeingia sokoni, kumbe kuingia sokoni bado. So unapotaka kuingia sokoni instantly, it's better ukaclick kwenye hizi bei nyekundu kwa sababu itakusaidia uweze kuingia sokoni moja kwa moja. Lakini kama unataka kuingia sokoni at your targeted price, kwamba itakapotokea bei imeshuka, basi bei yako unaweza kuja kuiandika hapa. Mfano labda unataka kuingia unaona kabisa kwamba nikienda kuangalia hii chart, nikienda kuangalia according to chart ya hii spell USDT, navyoweza kuona hapa ilishuka ilifika mpaka kwenye 0.48. Kama ilifika 48, ngoja mimi niweke hata kama kwenye 49. Basi unaenda kwenye buy yako, unakuja hapo una seti na cancel order kwanza, unakuja hapo una set order yako labda 49. Unajua kabisa kwamba in long term lazima itafika, basi unaandika 49 alafu una click buy. Kwa kuwa umenunua bei ya chini kuliko bei za wauzaji ambao wekundu, ambao wenye rangi nyekundu huko juu, ina maana order yako itakaa kwenye pending order. Hii itakuwa inasubiri endapo price itashuka na kufikia kwenye ile price, basi itaweza kubuy. Ndicho ambacho kinatokea. So unapokuwa na trade kuna option ya kuweka pending order na option ya kubuy au kusell instantly. Hicho kitu lazima pia mkizingatia, kwa sababu kuna watu wengi wanakuwa na lose opportunity kwa sababu anajua amebuy, kumbe order yake ilikaa pending alafu market haijafanikiwa kurudi tena kule chini. Au alijua amebuy, bahati mbaya aliclick price ile, say aliedit price bila kujua, market imeenda juu, hajaingia sokoni. Anajua baadaye ana profit, anajikuta hajaingia sokoni kabisa. So this is how things happening. Hivi ndivyo vitu vinavyoweza kutokea. So ukishaona order yako bahati mbaya ulikuwa unataka kubuy imekaa hapa. Imekaa hapa kwenye open order. Kama unavyoweza kuona hapa chini kuna open order, kuna order imekaa. Una option ya kuicancel. Unaweza uka cancel all au uka cancel peke yake. Ukiclick cancel, order yako ina cancel. Ukisha click cancel, baadaye una option ya kwenda kununua tu moja kwa moja. Mfano kama hii, unakuja una click kwenye, unakuja una click hapa. I mean kwamba unakuja una click 100%, then unakuja unachagua bei ya juu hapa, hata kama ya kwanza au ya pili, ili uweze kubuy instant, then una click buy. Unasema insufficient balance, okay sawa. Okay, unakuja una click bei kabisa, afu una click 100% afu una click buy. Ukisha click buy, basi kama unavyoweza kuona tayari nikiclick kwenye wallet, saizi nitajikuta nina own spell kama unavyoweza kuziona. Saizi namiliki spell. Similiki tena USDT kwa sababu zile USDT zangu nimetumia kubuy spell ambayo niko nayo hapa kwenye wallet yangu currently. Baadaye nikikaa sasa, nimeona kwamba let's say nimetengeneza profit, nina option ya kwenda kuisell. Nitakachokifanya, nitakuwa niko home, nitaenda kwenye market, Style najua kwamba namiliki coin gani ambayo ni spell, naenda kwenye market, nakuja hapa kwenye kusearch naandika spell. Nikishaandika spell, nakuja na click spell USDT. Nikisha click spell USDT, let's say kwamba naona imepanda, nataka sasa nikasell nitengeneze profit. Saizi na click kwenye upande wa kusell. Nikisha click kwenye upande wa kusell, au hata kama bahati mbaya niliclick kwenye kubuy, basi hapa nina option ya kuclick kwenye sell, inakuja hapa. Ikisha kuja hapa, hapa kinachosoma sasa ni namba ya spell nilizonazo. Ninachokifanya sasa, kwa kuwa nataka kuuza instantly, saizi itabidi niwauzie wanunuzi ambao wenye rangi ya kijani, nitawagusa. Nikishagusa nakuja nachagua 100%, nikishagusa nakuja nachagua 100%, nakuja nauza. Tuassume sasa ile bei imekuja kwenye 0.007, imepanda sasa. Ina maana ni kwenye 0.007 nikija kuchagua 100%, kama unavyoweza kuona nitakuwa na dola 40. Kutoka kwenye dola ngapi? Kutoka kwenye zile dola 30 ambazo nilikuwa nazo. Lakini current market haijachange kwa sababu tuko kwenye price ile ile ambayo nilikuwa natolea mfano. So jinsi ya kuuza, unachokifanya wakati sasa market imekuja imepanda, au unataka tu ku close trade hiyo, au uende na maisha mengine, basi unakuja unachagua coin yako, unakuja una click kwenye sell na kuleta hapa. Kisha kuleta hapa, unakuja unachagua price, unagusa price, unagusa 100%, unagusa price za kijani kwenye kusell, unagusa price nyekundu kwenye kubuy. Kwa hiyo utagusa price za kijani, utachagua 100%, then utakuja utabonyeza sell. Ukishabonyeza sell, kama unavyoweza kuona nimefanikiwa kusell, haijakaa kwenye pending order wala nini. Nikija kwenye wallet yangu saizi nitaona nina USDT zangu zile 30 kama unavyoweza kuona. So this is how we do buy and sell. Hivi ndivyo ambavyo tunaweza kufanya buy and sell. Kwa hiyo kwenye upande wa kubuy sasa, hata kama unataka kubuy zile token zako za kukaa nazo muda mrefu, let's say kwamba unaona saizi Shiba baba imeshuka, nataka ni buy niweze kuzihold. This is how we do. Unachokifanya, utakuja kwenye market, utakuja utaisearch hapa kama Shib au tuseme hapa kama Doge. Utakuja utaisearch Doge. Ukisha search Doge kama unavyoweza kuona, kisha market yako imeweka kwenye spot, unachagua Doge USDT. Baada ya kuchagua Doge USDT, even though imepanda sana, utakuja utaclick kwenye buy. Ukisha click kwenye buy, basi unakuja unachagua price yako, unagusa price kwenye nyekundu hapa, unagusa kwenye hizi price nyekundu, una click 100%, then una buy. Ukisha click buy, kama unavyoweza kuona tayari umefanikiwa kubuy. Let's say kama unataka ukae nazo mwaka, miaka, miezi, basi baadaye ukija kwenye wallet yako ukiangalia utakuwa unaona unamiliki Doge as you can see. Kwa hiyo hizi Doge itakapotokea zitakapopanda, ina maana value ya pesa yako itafanikiwa kupanda. Kama unavyoweza kuona hapa na Doge 211.78, kwa chini hapa zinasoma dola 29.8. Kwa nini imepungua? Kwa sababu unavyo trade there is a little little fee unakuwa unailipa pia. Unakuwa una pay fee kwa ajili ya kutrade. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida sana pia. So this is how we do. Baadaye ile si nimekuja kuona nimekaa miaka yangu mitatu, nimekaa mwezi kutokana na target zangu, labda kesho imepanda nataka nikauze Doge yangu, narudi home, naenda kwenye market, nakuja na search Doge yangu pale Doge. Nikisearch Doge nachagua pair ya Doge USDT. Sasa baada ya kuchagua pair ya Doge USDT nakuja hapa na click kwenye upande wa kusell. Kwa click kwenye upande wa kusell nakuja nachagua price za kijani ili iuze instantly, nachagua 100% then na click sell. Kama unavyoweza kuona Doge zangu zimefanikiwa kuuzika. Then nikija baadaye naona na USDT 29.8. Kwa nini zinapungua? Pia jibu jingine ni kwamba unapokuwa na trade inakuwa trade inakuwa isell amount zote. Kama unavyoweza kuona kuna 0.1 do, yani kuna vi amount vinakuwa vinabaki baki vidogo vidogo. Hivi ndivyo vinapelekea pia amount inakuwa inapungua. Lakini baadaye unaweza kuviconvert vote kwenda kwenye small, I mean una convert kwenda kwenye BNB. Hapa wameandika convert small asset to BNB, una click, ukisha click unavichagua, labda hapo unavichagua all, vote vinaenda kwenye coin moja, una click okay kama unavyoweza kuona. Yes, vote vimechange vimeenda kwenye BNB. So saizi hela yangu yote inasoma kwenye value ya BNB ambapo imekuwa dola 30.2 pia. So this is just another option. Baada hapo hii BNB unaweza ku exchange kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye USDT. Kwa hiyo this is how we do. Kwa hiyo kwenye upande wa spot trading is very easy, ni rahisi sana kama unavyoweza kuona. Ni is a matter of just knowing unaenda kununua coin gani, unaenda unaisearch. Ukishafanikiwa kuisearch coin yako husika, basi una click buy. Ukisha click buy unafanikiwa kuinunua na maisha mengine yanakuwa yanaweza kuendelea. This is how easy it is kwenye upande wa spot trading, kwenye upande wa spot trading. Yeah, so mimi saizi naoni BNB, nataka ba nikauze BNB nibaki na USDT zangu, nakuja na search BNB hapa, BNB.
Baada ya kusearch BNB nakuja na click BNB, nakuja na click BNB. Let's say kwamba ni hapa na click, I mean kama na click sell BNB, nikisha sell nakuja price yangu ni na sell. Baada ya kusell nakuwa nimefanikiwa kuuza BNB yangu, nikija kusaizi na miliki USDT tena. Kwa hiyo kwenye spot market tunaingia trading kwa kubuy, tunatoka trading kwa kusell kwenye upande wa spot trading. Lakini kwenye future trading tunaingia trading kwa kubuy na pia tunaweza kuingia trading kwa kusell. Kwa hiyo in spot trading hauwezi kuuza kitu kabla hujakinunua. Ndio maana umeona hapa lazima ununue uje kuuza baadaye. Kwa hiyo na unaponunua ndio unaingia sokoni, unatoka sokoni kwa kuuza. Kwa hiyo kwenye spot trading tunaingia sokoni kwa kununua, tunatoka trading kwa kuuza. Na hauwezi kuuza kitu ambacho hujakinunua before. Lakini kwenye future trading unaweza kuingia sokoni kwa kusell moja kwa moja hata kama kununua, as long as una mtaji tu, ndicho ambacho kinakuwa kinafanyika. So on the coming video nitakuja kuweza kuelezea kuhusiana na future trading, kwa sababu nilisema nitawafundisha pia kuhusiana na future trading. Hiyo itakuwa ni episode ya tatu. After that nitakuja kuwafundisha Doge strategy. Nimesema kuna some strategy kwa ajili ya kuhakikisha account zetu zinakuwa secured. Nitaweza kuishare, imekuwa kwenye VIP program for so long ya, lakini kwa miaka miwili sasa. This time nataka nifanye kama giveaway, niweze kuwapatia for free ili kila mtu aweze kujifunza on Doge strategy. Yeah. So guys, kwa wale ambao walikuwa wameweza kusubiria kwa miezi kadhaa kwa ajili ya video ya pili ambayo ni hapa imeweza kufika, muendelee kujifunza, lakini video ya tatu itahusiana na future trading. So kama kuna swali kwenye spot trading naomba niweze kuulizwa, niweze kujua before sijaendelea kwenye future trading kuna kitu gani kinawatatiza. This is how easy it is kwenye upande wa spot trading. Kununua na kusell ni rahisi sana. Even if unataka kununua kwa lengo la kuhold kwa muda mrefu, this is how we do. Kama unataka kununua kwa muda mfupi, this is how we do. Yani chochote ambacho nataka kukifanya, hivi ndivyo tunavyofanya. Ni rahisi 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 sana. Niwakumbushe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi tunapokuwa na upload video, lakini pia muweze kutufollow kwenye Twitter kwa jina la cmx_trading, same kwa Instagram cmx_trading. Kama utafeel kunifollow na mimi pia Jimmyjah_369 from Cmx Trading. Yeah, Jimmyjah_369. Yeah. So lakini pia ukiingia Telegram, kama unataka kujoin group yetu ya Telegram, so ukisearch tu cmx_trading pia au ukisearch Cmx Trading group utaweza kuiona, kwa sababu tumeweka iko unaweza kuisearch public na ukafanikiwa kuipata. This is Jimmyjah from Cmx Trading. Thank you guys and welcome again.